Russia imemwita balozi wa Uingereza siku ya leo Alhamis kutokana na madai ya Moscow kwamba wanajeshi wa wanamaji wa Uingereza walihusika katika shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine dhidi ya meli ya Russia kwenye Bahari Nyeusi huko Crimea. Balozi Deborah Bronnert aliwasili katika wizara ya mambo ya nje ya Russia mnamo saa 1:30 kwa saa za huko, huku umati mdogo wa watu wakiimba nyimbo za kupinga Uingereza na kushikilia mabango yaliyoandikwa Uingereza ni nchi ya kigaidi. Bronnert alikuwa ndani ya wizara hiyo kwa takribani dakika 30. Mwandishi wa habari wa Reuters katika eneo la tukio alisema Bronnert alikuwa ndani ya wizara hiyo kwa takribani dakika 30. Imeripoti Reuters. Hata hivyo hakukuwa na taarifa ya mara moja kutoka kwa Russia au Uingereza juu ya maelezo ya kile kilichojadiliwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova alisema jana Jumatano kuwa balozi huyo ataitwa kuhusu shambulio la Jumamosi la ndege zisizo na rubani huko Crimea, ambalo Russia ililiteka kutoka Ukraine mwaka 2014. Uingereza inasema madai hayo ni ya uongo. Baada ya shambulio hilo la ndege zisizo na rubani, Russia ilisitisha kwa muda ushiriki katika mpango wa Umoja wa Mataifa wa nafaka huko Bahari Nyeusi. Russia inaichukulia Uingereza kama taifa potovu la magharibi ambalo Rais Putin anasema linapanga njama ya kuiangamiza Russia na kuchonga maliasili zake nyingi. Baada ya Russia kuivamia Ukraine, Uingereza pamoja na Marekani na Umoja wa Ulaya ziliweka baadhi ya vikwazo vikali zaidi katika historia na kutoa silaha za kuisaidia Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Russia ilisema wanajeshi wa jeshi la wanamaji la Uingereza walilipwa mabomu ya gesi ya Nord Stream, madai ambayo London ilisema ni ya uongo na ilipangwa kukengeusha kutokana na kushindwa kwa jeshi la Russia.